Yetu tuionayo hivi sasa inatutupa mkono wa kwaheri. Yaliyotabiriwa yote na manabii yatimia kwa haraka ya ajabu. Tumezoea kuyaona ni ya kawaida, unabii watimia taratibu. Tunaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu waja kwa haraka. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana sindikiza jehanamu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Hatima ya dunia yetu hatuijui, ndivyo inavyoisha taratibu. Hali ya hewa nayo imeshabadilika, hofu ya mataifa yatuandama. Tusiyaone haya yote ni ya kawaida, mwisho wa karibia taratibu. Dunia yote inakusanywa mkononi mwa nabii wa uongo Ibilisi. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana sindikiza jehanamu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Tunayajua ya ujiao ulimwengu, lakini bado tuko usingizini. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke. Hatujali mambo ya kiroho, tunajali mambo yetu, usingizi tuamke.
Wapendwa wake Mungu, dunia isitudanganye kwa kutuonyesha mambo ya furahishayo.
Ni mitego ya shetani yote, kwani yeye anataka sana sindikiza jehanamu.
Kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme wetu. Tuamke kiroho wapendwa, na tuamshe kufanya kazi na kuja mfalme.